Tukiwa na amani, wazee watakuwa na furaha, vijana watakuwa na furaha, wamama watakuwa na furaha. Tusipokuwa na amani, wamama wataumia na watoto pamoja hata wazee, na hata tutaweza kufanya kazi zetu kule kwingine kote. Kwa hivyo ndio maana mnaona Salvation Army tunatembea tukitangaza amani. Ninashukuru wote ambao mmejitoa, mmetembea mwendo mrefu kwa ajili ya kutangaza amani. Salvation Army huwa tunafanya kazi na ile government ambayo iko katika mamlaka. Kwa hivyo yule ambaye atachaguliwa, Salvation Army tuna support. Wale viongozi wote watachaguliwa, tunawasupport ili tufanye kazi pamoja, tuishi kwa amani pamoja. Hiyo ndio furaha yetu, tukiona watu wakiwa na amani, tunajua hata neno la Mungu tutalitangaza, maana kila mtu ako na amani. Kwa hivyo tumefurahi siku hii ya leo na tunaendelea Salvation Army Kenya, tunaendelea kutangaza amani. Vyeo tunaomba ya kwamba wakati wa kuchaguliwa tukubaliane na yale matokeo yatakuwa yametokea. Asanteni. Naitwa Lieutenant Colonel Nolega Indiaka, nikiwa mhubiri wa Salvation Army. Viongozi wetu tungekuwa pamoja nao, lakini wako katika meeting ambayo inaendelea, wanaendelea kutangaza amani pamoja nasi sisi wote ambao tuko hapa. Tunaweza omba pamoja. Mikononi mwako siku hii ya leo, tukisema ni asante kwa uhai ambao umeweza kutupa. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Wakati huu tunakaribia uchaguzi, tunaomba Yesu ukateremke ukatawale kila mmoja ambaye anatafuta kiti katika nchi hii yetu. Tukiona wote tumechaguana katika hali ya amani, tutasema ni asante. Maana bila amani neno lako haliwezi kutembea na kufikia wale watu ambao hawajalipokea. Tunaomba amani kila mahali, kuanzia kwa mtoto mpaka kwa mzee, ya kwamba Yesu nchi yetu itaweza kutawaliwa na amani. Hatutafurahia fujo, maana hata wewe Mungu hutafurahi. Asante kwa ajili ya siku hii, tunaendelea kutangaza ya kwamba tukaweza kuwa na amani, na wewe mwenyewe Mungu utatupa nguvu ya kutangaza amani hii. Na tunaomba Roho Mtakatifu aingie kila mmoja ambaye atakuwa anapiga kura, tujue ya kwamba ndugu